Kuhusiana na madai yaliyotolewa na makamu mwenyekiti wa chama cha ACT Wazalendo Zanzibar, ndugu Ismail Jussa kwenye mkutano wake wa waandishi wa habari ofisi ya makao makuu ya chama chake huko Vuga siku ya Alhamis ya tarehe 27 Februari 2025. Zipo hoja nyingi zilizotolewa na naomba nichukue muda wenu kidogo, mtanistahimilia kwa hilo, kuzitolea ufafanuzi hoja moja moja ambayo ilitolewa katika taarifa hiyo. Kwanza, kulikuwa na hoja ya kubadilika kwa jina, kwamba mwanzo ilikuwa Bolloré, baadaye ikaenda Africa Global Logistics na mwisho ikaishia ZMT. Ndugu waandishi wa habari, ifahamike kwamba shirika la bandari liliingia katika makubaliano ya uendeshaji na kampuni ya Africa Global Logistics, kampuni ambayo inamilikiwa na kampuni ya Mediterranean Shipping Company MSC, ambayo ni kampuni inayoongoza katika soko la usafirishaji duniani. Kampuni hii ilinunua kampuni ya Bolloré Africa na kuigeuza kuwa kampuni ya Africa Global Logistics tarehe 22 Disemba 2022. Kampuni ya AGL ilifunga mkataba na Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar kupitia shirika letu la bandari mwezi wa Mei 2023 na kukabidhiwa rasmi kuanza huduma za uendeshaji kuanzia tarehe 18 mwezi wa Septemba 2023. Kampuni ya AGL chini ya matakwa ya sheria zetu na mkataba wa uendeshaji ilitakiwa kusajili kampuni yake kwa jina la Zanzibar Multipurpose Terminal ZMT, ambayo ndiyo inayosimamia bandari ya Malindi kwa sasa. Kwa hivyo hakuna mageuzi. ZMT ni pati ile ile, ni matakwa ya mkataba, matakwa ya sheria kwamba kampuni ya AGL isajili kampuni hapa Zanzibar, ambayo sasa kampuni hiyo ndio tutakayofanya kazi nayo. Ikiharibu tunaishtaki kampuni ambayo imesajiliwa hapa hapa Zanzibar. Kwa hivyo hakuna kubadilika na hakuna ubabaifu. Na kampuni ya Bolloré kununuliwa na kampuni hii ya MSC ni jambo la kawaida. Makampuni yananunuliwa, yanauzwa. Mahoteli yananunuliwa, yanauzwa na majina yanabadilika. Kwa hiyo hili ni jambo la kawaida. Lakini pia kuhusu utaratibu uliotumika kuchagua mwendeshaji wa bandari, hapa naomba nieleze kwamba Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar kupitia timu ya majadiliano, Government Negotiating Team GNT, iliyopo kwa mujibu wa sheria ya PPP, sheria nambari 8 ya mwaka 2015, ambayo inatoa jukumu la kupitia na kuandaa mapendekezo ya mwendeshaji wa bandari ya Malindi kwa kuzingatia sifa zinazohitajika katika kutekeleza kazi hiyo, ikiwemo katika sifa hizo uwezo wa kampuni kifedha, uzoefu wa kutoa huduma hizo ndani ya ukanda wa Afrika, mpango wa uwekezaji na makubaliano ya kibiashara kupitia asilimia ya mrahaba royalty. Sasa sheria zimefuatwa. Kuna sheria ya manunuzi, lakini pia kuna sheria ya PPP. Kwa hiyo mwekezaji huyu amepatikana kupitia sheria ya PPP, sheria nambari 8 ya mwaka 2015. Hakuna kilichokiukwa kwa upande wa sheria. Timu hiyo pia ya GNT ilipitia maombi mbalimbali yaliyowasilishwa na wawekezaji kutoka nchi tofauti na kuingia katika majadiliano, kwa maana negotiation, kwa muda wa takriban miezi 24. Swala hili ni la muda mrefu, lilijadiliwa sana. Negotiations zilifanyika kwa muda mrefu, karibu miaka miwili. Na kampuni ambazo zilihusika, kampuni ya kwanza ni DP World, ambao wao waliwasilisha pendekezo lao kwa maana ya ofa la kuendesha bandari ya Malindi kwa malipo ya kodi, fixed concession fee, ya takriban bilioni 5 kwa mwaka, ambayo ilikuwa ni sawa na faida halisi tu iliyokuwa ikipatikana shirika la bandari kwa muda huo, net profit. Lakini Oman Investment Authority nao waliwasilisha ya Oman, ambao waliwasilisha ofa ya mrahaba wa asilimia kati ya asilimia 10 hadi asilimia 20 kwa muda wa miaka 30. Lakini kampuni ya tatu ilikuwa ni AD Ports kutoka Abu Dhabi, UAE, ambao waliwasilisha ofa ya asilimia 30, lakini wao walitaka pia waendeshe bandari mbili kwa wakati mmoja, bandari ya Malindi na bandari ya Mangapwani kwa muda wa miaka 30. Na kampuni ya nne ni kampuni ya Bolloré ambayo baadaye ikawa ni Africa Global Logistics, ndiyo kampuni pekee ambao waliwasilisha ofa ya mrahaba wa asilimia 30 kwa kipindi cha miaka 5 tu. Hao wengine wote miaka 30, ama kiwango walichotaka kutoa kilikuwa kidogo, lakini waliofikia kiwango kikubwa cha royalty mrahaba ni kampuni ya Bolloré ambayo baadaye ilikuwa ni Africa Global Logistics, asilimia 30. Lakini pia muda ni mfupi, sio 30, miaka 5. Lakini pia kulikuwa na ofa ya kwamba wafanyakazi wote wa shirika karibu 390 watawachukua wao na watalipa gharama zao zote za mishahara na maslahi mengine. Ndugu waandishi wa habari, naomba ifahamike kwamba mapendekezo mengi yaliyowasilishwa na kampuni nyingi yalikuwa na kipengele maalum kinachozuia serikali kuendeleza uwekezaji katika bandari nyingine. Yaani kulikuwa na exclusivity clause, isipokuwa katika maombi au ofa ya hii kampuni ya Bolloré ama GL. Timu hiyo ilitekeleza jukumu hilo na kufanya mikutano kadhaa na waandishi na uongozi wa kila kampuni zilizoingia katika mchakato huo na hatimaye kuwasilisha mapendekezo yake serikalini na mapendekezo hayo kufanyiwa kazi. Kwa hivyo hoja ya kwamba AGL kapatikana kinyemela na hakupitia kwenye utaratibu wa ushindani si sahihi. Kampuni hizi ni nne ziliwasilisha mapendekezo yao. Mapendekezo yao yalijadiliwa na negotiation kufanyika kwa kipindi zaidi ya cha miaka miwili, miezi 24. Na serikali kupitia shirika la bandari ZPC kuingia mkataba na kampuni ya AGL mwezi wa Mei mwaka 2023. Timu hii ya majadiliano iliundwa na wataalam kutoka taasisi mbalimbali za serikali ikiwemo afisi ya mwanasheria mkuu wa serikali, kamisheni ya PPP, afisi ya Rais fedha na mipango, Wizara ya Ujenzi, Mawasiliano na Uchukuzi, wataalam kutoka shirika la bandari ZPC na mamlaka ya uwekezaji ZIPA. Hawa wote ndio waliofanya timu hiyo ya majadiliano na wenzetu hawa wa makampuni mane kutoka nchi mbalimbali. Maamuzi ya timu hii hayakuwa katika kuangalia mapato tu, lakini pia kuangalia maslahi mapana ya nchi, ya kuwa katika uhuru wa kuweza kuwekeza katika miundombinu muhimu ya bandari ili kuweza kuvutia wawekezaji wengine, kutanua wigo wa biashara na kuifungua Zanzibar kwa kuwekeza katika bandari nyinginezo zitakazoweza kuleta ushindani katika sekta. Zile kampuni nyingine zilitaka kufunga mlango huo kwamba msiwekeze tena katika maeneo mengine. Kampuni hii ya AGL haikuwa na exclusivity clause hiyo, kwa hivyo tuna uhuru sasa wa kufanya na kuwekeza katika maeneo mengine. Lakini kulikuwa na hoja ya kwamba uzoefu wa AGL na kwamba AGL haikufanyiwa due diligence, na kwenye eneo hili ilielezwa kwamba hata waziri wa Ujenzi, Mawasiliano na Uchukuzi alipojibu swali barazani alisema kwamba hatukuwa na sababu ya kuwafanyia due diligence kwa sababu ni kampuni yenye uzoefu na ni kampuni kubwa.
Na hapa nataka kuyarejea maneno hayo kwamba kampuni hii inamilikiwa na kampuni ya MSC ambayo ni kampuni kubwa katika makampuni matatu au manne makubwa duniani katika sekta hii ya usafirishaji baharini, ni kampuni ya MSC. Sijui nani ana doubt katika hilo. Lakini kampuni yenyewe ya AGL ina uzoefu wa kutoa huduma za bandari na usafirishaji ndani ya bara la Afrika kwa zaidi ya miaka 20 na ina uzoefu wa uendeshaji wa bandari na mizigo ya makasha container terminal, na ina mikataba ya uendeshaji wa bandari 22 duniani na takriban bandari 15 ziko Afrika. Sasa bandari hizo zilizoko Afrika ziko Senegal, Dakar Terminal, lakini pia ziko Guinea Conakry, Conakry Terminal, ziko Sierra Leone kwenye nani wanaita Freetown, Freetown Terminal, Monrovia, Liberia, lakini pia Abidjan, Ivory Coast, wako pia Tema, Ghana, wapo Lome, Togo, wapo Cotonou, Benin, wapo Lagos, Nigeria, wapo Kribi, Cameroon, wapo Libreville, Gabon, wapo Pointe Noire, Congo, wapo Moroni, Komoro na Dili, Timor Leste. Kwa hivyo ni watu wenye uzoefu mpana, wana operate karibu wana mikataba, wana operation karibu ya miaka 20, lakini pia wana mikataba ya bandari 22, kati ya hizo 15 ziko katika bara hili la Afrika. Kwa hiyo bado narudia kusema kwamba hoja ya uzoefu hapa haipo. Hawa watu wana uzoefu wa kutosha, wana uzoefu mkubwa na ni kampuni maarufu duniani katika shughuli hizi za usafirishaji au uendeshaji wa bandari. Na makubaliano ya kibiashara ikiwemo na mgawanyo wa mrahaba. Na tulikubaliana mrahaba tunagawana kwa 70% zinakwenda AGL na 30% zinakwenda kwa Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar. Na ukilinganisha na zile kama alivyosema kampuni nyingine, hii ndo ofa kubwa yao. Lakini pamoja na kutoa mrahaba wa 30%, bado wafanyakazi wale 990 tulikubaliana kwamba watachukuliwa na watakuwa chini yao kwa muda wote wa miaka 5 na kwa gharama zao. Mafanikio katika kuleta ufanisi katika utoaji wa huduma. Na hii ilikuwa hoja kwamba hakuna ufanisi. Sasa mimi nasema kwamba ndugu waandishi wa habari, naomba ifahamike kuwa sekta ya bandari Zanzibar kwa muda mrefu, na sote tunajua hili, iliathirika kutokana na kukosekana uwekezaji wa miundombinu na vifaa, jambo ambalo lilisababisha kuzidiwa kwa bandari ya Malindi kwa kuwepo msongamano mkubwa wa makontena katika bandari hiyo. Aidha, katika bandari hiyo ambayo ndio lango kuu la uchumi, kulikuwa na uvujaji mkubwa sana wa mapato na ukwepaji wa kodi na ushuru wa serikali. Ikumbukwe kwamba hali ya msongamano wa makontena katika bandari ya Malindi ulipelekea kuchelewa kwa meli kupata ukuta na kubaki nangani kwa siku kati ya 20 hadi 40. Na baadhi ya meli kubwa zilikatisha kuja Zanzibar na kuongezeka kwa gharama za uletaji wa mizigo ya makasha hapa Zanzibar, kwa maana freight charges. Kutokana na hali hiyo ambayo haikuwa ya kuridhisha ya bandari ya Malindi, Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar ya awamu ya 8 inayoongozwa na Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Jamadari Dr. Hussein Ali Mwinyi ililazimika kuchukua hatua za dharura kukabiliana na hali hiyo kwa lengo la kusaidia wananchi kwa unafuu wa bei za bidhaa, kuimarisha mzunguko wa biashara na kuimarisha uchumi wa Zanzibar. Aidha, katika ziara yake ya kwanza kuifanya baada ya kuapishwa kuwa rais wa Zanzibar, Rais Dr. Hussein Ali Mwinyi alitembelea eneo la bandari ya Malindi na kuanza kuchukua hatua za haraka za kuimarisha utendaji na uendeshaji wa bandari hiyo. Hili tunalikumbuka.
Na miongoni mwa hatua zilizochukuliwa ni pamoja na hizi zifuatazo. A. Kulichukuliwa hatua ya kubadilisha uongozi wa shirika la bandari kwa lengo la kuimarisha usimamizi na uendeshaji wa bandari. B. Ununuzi wa vifaa vya kushushia, kupandisha makontena katika meli kwa maana mobile harbor crane na vifaa vingine kama reach stackers, harbor tractors vyenye thamani ya shilingi bilioni 17. Lakini pia tuliingia mkataba na kampuni ya Fortress Wasila kwa ajili ya kuweka mifumo ya e-port na jumla ya dola za Kimarekani milioni 6.5 zilitumika katika mkataba huo. 4, kwa maana D, kuanzisha One Stop Center. E, kuandaa eneo la bwawani kwa muda kwa ajili ya kufungua makasha, eneo ambalo lina ukubwa wa mita za mraba 4,000. Na 6, kuandaa eneo la maruhubi mita za mraba 10,000 kwa ajili ya kuweka makontena matupu na kuipa nafasi bandari ya Malindi na kuondoa kutawanyika kwa makontena yaliyokuwepo kila upande. Lakini pia G, kuingia mkataba na kampuni ya AGL wa muda wa miaka 5 kwa ajili ya uendeshaji wa bandari ya Malindi. Na H, kuanza maandalizi ya ujenzi wa bandari ya Mangapwani kwa ulipaji wa fidia, ujenzi wa barabara za mzunguko, lakini ujenzi wa nyumba za makazi na kuwapata wawekezaji hasa kwa upande wa kuhifadhi na kusambaza mafuta. Hizi ndizo zilizokuwa juhudi za haraka haraka katika kuondoa msongamano, lakini pia kuboresha huduma za kibandari katika nchi yetu. Ndugu waandishi wa habari, juhudi hizi ziliweza kusaidia kwa kiwango kikubwa, ingawa bado serikali iliona ipo haja ya kutafuta njia nyingine zaidi za kuisaidia bandari ya Malindi kupunguza mzigo wa shehena zinazoingia katika bandari hiyo, kwa nia safi ya kuimarisha mzunguko wa biashara na kwa kuwajali wananchi kwa kuwapunguzia gharama za bidhaa zinazotokana gharama hizo na uendeshaji wa bandari. Vile vile tukumbuke kwamba kwa wakati huo meli nyingi zenye makontena yanayokuja Zanzibar zilikuwa zinashusha makontena hayo katika bandari ya Mombasa, Kenya, na ilifikia kuwa na mrundikano mkubwa na kuchelewa kufika kwa makasha hayo hapa Zanzibar, na hivyo kuzidi kuongeza gharama za usafirishaji, freight charges. Kutokana na hayo, serikali ilifanya maamuzi mazuri sana ya kuingia makubaliano na kampuni ya Fumba Ports Limited kwa ajili ya kuwekeza katika bandari ya Fumba ili bandari hiyo iweze kusaidiana na bandari ya Malindi kuondokana na tatizo lililokuwepo. Kwa nyuma, tukumbuke kulikuwa na malalamiko mengi ya makontena mengi kuganda kule Mombasa, na yalirundikana mpaka alifikia makontena 4,000 kwa wakati mmoja, na alikuwa anachukua muda mrefu kuja hapa. Ndio maana serikali kwa nia njema kabisa, Mheshimiwa Rais Dr. Hussein Ali Mwinyi aliamua kuingia mkataba na hii kampuni ya Fumba Ports kwa ajili ya kuwa na bandari nyingine itakayoweza kusaidiana na bandari ya Malindi. Na pia tukumbuke kwamba bandari ya Malindi ilijengwa katika mwaka 1920. Wakati huo idadi yetu ilikuwa ndogo, mahitaji yalikuwa kidogo, lakini meli za wakati huo pia zilikuwa ni size ndogo. Muda umekuwa mkubwa, tumeongezeka, sasa hivi tunakaribia milioni 2, mahitaji yameongezeka, biashara imekuwa, meli nyingi zinakuja na meli nyingine ni kubwa, bandari ni ndogo. Kwa hiyo hatua hizi zilichukuliwa za dharura kabisa ili kuongeza space, ikiwemo kujenga eneo la bwani, ikiwemo kujenga eneo la maruhubi, lakini pia kuingia mkataba na kampuni ya Fumba Ports kwa ajili ya kuongeza uwezo tu wa kumudu sasa inflow kubwa ya makontena katika nchi yetu. Mpango wa makusudi wa kumtayarishia mwendeshaji huyu AGL aje kuchukua fedha za bure. Vifaa hivyo pamoja na ununuzi wa mifumo vilinunuliwa kabla ya kuja na wazo la kutafuta mwendeshaji binafsi wa bandari ya Malindi. Mchakato wa ununuzi ulikwisha anza. Kwa hivyo hakukuwa na mbinu kwamba ya makusudi inatengenezwa kwamba vifaa hivi, mifumo hii Inaandaliwa kumwandalia mtu, si taarifa sahihi.